Na kupitia nyie tuzungumze na Watanzania, linahusu uchaguzi mdogo wa jimbo la Muhambwe mkoani Kigoma ambalo limetangazwa likiwa wazi baada ya kifo cha aliyetangazwa kuwa mbunge wa jimbo hilo, Mheshimiwa Nditiye. Kwa leo tunazungumzia kuhusu swala hilo tu. Sasa sisi Chadema kwenye kamati kuu ya jana tumekubaliana kwa pamoja kwamba sisi kama chama hatutashiriki uchaguzi mdogo wa jimbo la Muhambwe. Hatutashiriki uchaguzi mdogo wa jimbo la Muhambwe. Sasa kwa nini hatutashiriki? Ni vizuri mkafahamu vizuri. Kutokushiriki ni jambo moja, lakini sababu ni jambo muhimu zaidi. Ndugu wanahabari, nyie wote mnafahamu na Watanzania wanafahamu kwamba mwaka jana tulikuwa na uchaguzi mkuu wa kuchagua madiwani, wabunge na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mnafahamu vizuri kwa sababu nyie mlikuwa washirika muhimu sana kwenye uchaguzi ule. Mnafahamu vizuri mambo yaliyofanywa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi mwaka jana kwenye uchaguzi. Mnafahamu vizuri mambo yaliyofanywa na Jeshi la Polisi. Mnafahamu vizuri mambo yaliyofanywa na TAKUKURU kwenye uchaguzi ule. Baada ya kumalizika uchaguzi ule, chama kilitoa tamko la kutotambua matokeo ya uchaguzi ule kwa sababu ya kilichofanyika haukuwa uchaguzi, ulikuwa ni uchafuzi. Sasa hapa mimi nitawakumbusha mambo machache tu yaliyofanyika mwaka jana, na hayo ndiyo yanayofanya tuone hatuna sababu ya kushiriki huu uchaguzi mdogo. Mambo yaliyofanyika mwaka jana, mnajua wagombea wetu wengi wa udiwani na ubunge walinyimwa fomu za tume za kuomba kuteuliwa kugombea. Ni mashahidi, tulifanya press hapa mara nyingi, mlikuwa kule ground, mmeona hali ilivyokuwa. Wagombea wengi walinyimwa fomu. Waliyefanikiwa kupewa fomu, wagombea wengi walienguliwa kwenye uteuzi. Nyie mnajua wagombea wengi walienguliwa kwenye uteuzi. Na nikianza kwanza waliyenyimwa fomu, kwa mfano kwenye jimbo la Ruangwa ambako anatoka waziri mkuu akatangazwa kwamba amepita bila kupingwa, mgombea wetu alitekwa akafichwa kusikojulikana, baadaye alipokuja kupatikana akapambana kurudisha fomu, wakamkatalia kurudisha fomu. Jimbo la Mtama, mgombea wetu mjumbe wa kamati kuu Suleiman Mathew, wakati amepeleka fomu siku moja kabla ya siku ya uteuzi, amepeleka fomu kwa msimamizi wa uchaguzi ili zikakaguliwe kwa mujibu wa sheria, akakamatwa na TAKUKURU kwamba alienda kutoa rushwa. Unaendaje kutoa rushwa kilaini namna hiyo? Mpaka leo ana kesi ya kwamba alienda kutoa rushwa, lakini wakati amekamatwa amewekwa ndani, siku ya kurudisha fomu viongozi walikwenda pale TAKUKURU wakaomba, tunaomba fomu yake twende tukairudishe, nyie kesi endelee nayo. TAKUKURU wakakataa. Mimi nilikwenda mpaka kwa mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU, makao makuu ya TAKUKURU, kuomba viongozi wetu wapewe fomu ya Mathew wairudishe, wenyewe waendelee na kesi ya rushwa na Mathew. Wakakataa. Jimbo likapita bila kupingwa. Majimbo mengi wagombea wetu wakaenguliwa, na mnajua wagombea wengi waliamua kwenda kupiga kambi tume Dodoma ili kupigania haki yao. Wachache wakarudishwa, lakini wengi wakaendelea kuwa wameenguliwa. Wagombea wa udiwani walioenguliwa ni zaidi ya 1000 wameenguliwa. Hiki kitu hakijawahi kutokea kwenye historia ya uchaguzi toka 95 uchaguzi wa Tanzania, toka vyama vingi vianze. Na bahati nzuri hata Rais Magufuli marehemu alikuwa anawaambia wabunge kwamba nyewe wote hamkushinda. Nyewe wote hamkushinda. Ni kweli hawakushinda, ila wakatangaza. Kwa mnajua. Sasa kama tume iliweza kutangaza watu ambao hawakushinda ikawafanya wabunge, tume hiyo Muundo wake haujabadilika. Tume hiyo watu hawajabadilika. Angalau hata kama muundo haujabadilika, angalau ungekuwa umebadilisha watu basi. Watu hawajabadilika, muundo haujabadilika, sheria hazijabadilika, kanuni hazijabadilika, ni zile zile. Unakwenda kwenye uchaguzi ukitegemea nini? Unakwenda kwenye uchaguzi unategemea nini? Ukienda kwenye uchaguzi huo unategemea damu ya watu wako, unategemea vifungo vya watu wako, unategemea kuibiwa tena matokeo kama ambavyo tumeibiwa. Sasa kwa nini uende ukapoteze muda, nguvu na rasilimali katika matokeo ambayo unajua tume wanayo tayari? Tume wanayo tayari. Kwa sisi kwa busara kabisa tumejadiliana kwenye kamati kuu, tukajiridhisha kwamba yako mambo mengi ya kufanya kabla ya kushiriki uchaguzi wowote.